Leo haupo Baba, ulikuwa nasi. Leo haupo Baba, tulikupenda Baba Ndugai, umeondoka. Nenda Baba, nenda Baba. Oh. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako ya hapa duniani. Ulifanya mengi kwa ajili yetu, umetuacha na simanzi. Nenda Baba, nenda Baba, tutaonana baadaye. Yes.
Tuonane milele, tuonane milele, tuonane milele, tuonane, tuonane bandarini kule, tuonane. Baba yetu Jobu, tuonane milele, milele, milele. Tuonane, tuonane milele. Baba yetu Ndugai,
Baba yetu we, dunia inalia, kanisa linalia, tunane, tunane.
Kanisa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Awali ya yote, tuchukue nafasi hii kwa niaba ya kanisa kutoa pole nyingi kwa mjane na familia ya Lay Canon Job. Tutoe pole nyingi kwa wanakanisa hili la Mtakatifu Mikaeli, mahali ambapo amekuwa mzee wa kanisa kwa muda mwingi. Tutoe pole nyingi kwa Mheshimiwa Spika na bunge letu kwa kuondokewa na mtu huyu waliyetumika naye kwa miaka mingi. Tutoe pole nyingi pia kwa wananchi wa Kongwa na viunga vyake kwa kuondokewa na mtu ambaye walikuwa akiwatumikia pamoja nao na waliokuwa akimtarajia aendelee. Tutoe pole kwa wote mliokuja kushiriki nasi katika ibada hii. Bwana ndiye aliyetoa na sasa ametwaa, jina lake libaki kuhimidiwa milele. Tutaongozwa hotuba yetu hii fupi ya matafakari na Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura 25 aya ya 14 mpaka aya ya 30. Katika aya hizo yako maneno aliyoyasema Yesu Kristo akiufananisha ufalme wa mbinguni na mfano wa mtu atakaye kusafiri Na kwa hiyo akaita watumwa wake na kuweka kwao mali zake. Tunaambiwa hapo aliwaita watatu. Mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, mwingine akapewa talanta 1. Huyu aliyepewa 5 alikwenda akazifanyia kazi, zikazalisha 5 tena, na kwa hiyo akawa na 10. Na huyu aliyepewa 2 akaenda akazizalisha tena, akapata 2 zaidi, kwa hiyo akawa nazo 4. Yule wa mwisho wa tatu aliyepewa talanta 1, naye akaichukua akaenda kuitunza, akisubiria mwenye mali yake arudi ampe iliyo yake. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya maisha ya mtumishi wako Job. Asante kwa namna ambavyo ulimpa kibali kuwepo miongoni mwetu. Na sasa anaporudi kwako, tufundishe sisi tuliobaki kujua kuzihesabu nyakati, ili mwisho wetu utakapofika tukaribishwe katika ufalme wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Injili kama alivyoandika Mathayo sura 25 aya 14 mpaka 30. Kifungu hicho unaweza ukakitumia katika maeneo mengi. Unaweza ukakitumia kwenye maeneo ya uchumi, unaweza ukakitumia katika maeneo ya uongozi, unaweza ukakitumia katika maeneo ya familia, unaweza ukakitumia katika maeneo ya kilimo, lakini pia unaweza kukitumia katika maeneo ya ndoa na hata katika maeneo ya msiba. Na kwa hiyo wakati wa kutafakari tuliona nichukue kifungu hiki kitusaidie matafakari kwa maisha ya mwenzetu huyu, yapate kutupa picha na sisi. Ukitazama mfano anaotoa Bwana Yesu, anasema ni kama mfano wa mtu anayetaka kusafiri, huo ufalme wa mbinguni. Na ameeleza vizuri kwa utaratibu. Ukikitazama katika jicho la pili, unaweza ukaona kana kwamba jambo hili linahusu kitu kingine kabisa. Lakini ukweli ni kwamba anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo mwenyewe, na huyo ndiye aliyekuwa anataka kusafiri. Sote tunajua ya kwamba alipokuja alikuwa pamoja nasi katika mwili na akatwaliwa, na wakati anapotwaliwa aliwaagiza wanafunzi wake kufanya majukumu kadha wa kadha. Matendo ya Mitume sura ya kwanza utakuta hayo maelekezo. Lakini pia Yohana, Injili kama alivyoandika Mathayo sura ya 28. Kwa maneno mengine, ingawa inatajwa hapa kuwa ni aliacha talanta kwa neno la mfano, lakini kwa kweli kinachozungumzwa hapa katika picha ya rohoni ni vipawa, vipawa na karama alizogawa kwa watu mbalimbali. Ukitazama mfano huu utagundua kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe hazuiwi na yeyote, hapangiwi na yeyote kumpa kila mmoja wetu kwa kadri aonavyo yeye mwenyewe. Sio kwa sababu anapendelea watu fulani fulani, hapana, ila kwa sababu yeye mwenyewe ana maamuzi yaliyo huru na hafungwi na yoyote. Kwa wapo anaowapa vingi, wako anaowapa vya kati, na wako anaowapa kidogo, kulingana na atakavyo yeye mwenyewe. Na hayo yamejaa kwenye maandiko. Tazama waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korintho sura ya 10 na sura ya 12, inaelezwa habari za ugawaji wa vipawa, ni jinsi Roho Mtakatifu anavyogawa vipawa. Na ndicho hicho unachokigundua hapa kwamba wako waliopewa vikubwa na wapo waliopewa vichache. Tunamuona ndugu yetu Aliyelala hapa katika picha ya mfano huu, ukisikiliza CV yake ilivyojaa, unagundua kwamba alipewa vipawa na karama na yeye akavifanyia kazi kwa kadri Mungu alivyomjalia. Sijajua kama alipewa katika kundi hili waliopewa 5, Mungu ajua. Sijajua kama alipewa katika kundi hili la waliopewa 2, Mungu ajua. Lakini nina hakika ya kwamba hakuwa mmoja wa wale waliopewa kidogo na kisha wakavificha. Nasema haya kwa sababu CV yake iliyosomwa jana, lakini na mengine mengi ambayo tumeyashuhudia katika kanisa na katika uhai wake vinajieleza wazi. Kwanza, alipewa kipawa cha taaluma na akakifanyia kazi vizuri, kikazalisha wengi, na leo hapa tumeshuhudia jeshi la polisi likimuingiza kwa gwaride. Pengine wengi tukashangaa, je, alikuwa askari? Mungu ajua. Lakini hiyo ni ishara ya wazi kabisa kwamba alikitumia vizuri kipawa chake kikazalisha waliozaliwa humo, na Mungu anaona faida kwa kipawa alichompa katika eneo la kichwa, katika eneo la akili. Lakini pia akampa kipawa cha uzazi, akatuletea watoto na wajukuu, akakitumia vizuri, na leo tuna ushuhuda wa watoto wake na wajukuu zake wakisimama kama kundi kubwa la ushuhuda huo. Kwa maneno mengine, alitumia vizuri amri ya Mungu, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Lakini tunajua pia kwamba kwa njia hiyo hiyo aliweza kumwinulia Mungu watu wa kufaa katika kanisa na katika jamii. Kwa hiyo akakitumia vizuri kipawa hicho. Tunajua pia kwamba alimjalia kipawa cha ulimi ulio mnono ama ulimi ulio safi. Kauli zake wakati mwingi akisimama zisizo na shaka, wakati mwingine akizisema ukimtazama usoni unajua naam, hapa tunasikia sauti fulani. Si wote wanapewa hiyo. Ameitumia vema akiwa katika mamlaka, ameitumia vema hata alipostaafu, ameitumia vema hata alipoendelea na ubunge. Na mimi nakumbuka nikiwa katika changamoto ngumu katika maeneo fulani fulani, nilimuita yeye na tuliongozana mara kadhaa. Na mara ya mwisho tulipoongozana katika safari moja, kulikuwa na magumu magumu kabisa. Lakini kwa kutumia ndimi yake aliyo karama na kipawa alichopewa na Mungu katika ulimi, ilisaidia kutuliza jazba pale tulipokuwa, na hatimaye kazi ya Mungu ikaenda. Tunajua pia kwamba Mungu amemjalia kipawa cha kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ametumika vema humu ndani, tumesikia katika utangulizi wa ibada hii, amekuwa mzee wa kanisa, lakini baadaye askofu akaona ya kwamba asiishie mzee wa kanisa tu, bali tumuinue awe mshauri. Katika kanisa Anglikana Tanzania huinuliwi kuwa mshauri wa askofu isipokuwa pale unapoonekana mwenendo wako, maisha yako na kile ulicho nacho moyoni na kichwani kinaweza kulifaa kanisa. Baba Askofu Gaura jana alisema vizuri, nisirudie katika maeneo hayo. Lakini pia tunajua ya kwamba amepewa kipawa cha uongozi na Mungu akamwinua, akatumika vema katika bunge, akatumika vema katika mabunge huko nje, akatumika vema katika mashauriano na hatimaye amezalisha mambo yanayoonekana. Sasa wale waliopewa talanta 5 walizalisha zingine 5. Bwana aliyetoa talanta akamwambia hivi: vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Aliyekuwa amepewa mbili, naye vivyo hivyo akaambiwa maneno yayo yayo. Aliyepewa moja alikuja na maneno magumu. Kwanza alipokuja kwa bwana wake alisema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe umtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Ukitazama mtu huyu amefanya vema pia, maana hakupoteza kile alichopewa. Amefanya vema, maana angeipoteza pengine hukumu yake ingekuwa mbaya zaidi, lakini akaitunza. Na bwana wake anaporudi anamwambia, ndugu yangu, chukua iliyo yako. Lakini bwana anamkumbusha, anamwambia, ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningaliipata iliyo yangu na faida yake. Kisha anaamuru, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Ukitazama maisha ya Job, huduma yake kwa kanisa, huduma yake kwa jamii, huduma yake kwa nchi hii, huduma yake kwa maaskofu, huduma yake hata kwa wakati mwingine kwa familia za maaskofu, unapata hakika ya kwamba kama hakupewa zile 5, basi alipewa 2 ama katikati hapo. Na kwa kupitia haya tuliyoyasikia katika wasifu na kwa kutazama vyema mwenendo wake wa maisha katika kanisa na katika jamii, unagundua kwamba alikuwa mtumwa mwema. Na kwa hiyo shaka hatunayo ya kwamba Bwana saa hizi anamwambia ingia katika furaha ya Bwana wako. Swali linabaki kwetu tuliobaki. Yawezekana ni mmoja waliopewa 5, maana Bwana hakutuambia ni Job peke yake. Yawezekana ni mmoja waliopewa 2. Yawezekana ukawa ni uko katika lile kundi la waliopewa 1. Unaifanyia nini karama aliyokupa Mungu? Unaifanyia nini kipawa alichokupa Mungu? Wako waliopewa kipawa cha mahela mengi, badala ya kujenga ufalme wa Mungu na nchi, wanakitumia kuumiza wengine. Wako waliopewa vipawa vya uongozi, badala ya kuvitumia vizuri kuzalisha wengine, wanawafisha wengine. Wako waliopewa kipawa cha ushauri, badala ya kushauri vema, wanapotosha. Wako waliopewa kipawa cha ulezi, badala ya kulea wanaharibu. Unaangukia katika kundi lipi? Kundi la waliofanya vema, Bwana anawaambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Na wale waharibifu, Bwana wakemea. Pengine basi mngeweza kuitumia vizuri kwa kuiwekeza ili izalishe, nitakapokuja nipate iliyo yangu. Lakini ukiitumia vibaya, nitakunyang'anya hiyo ulio nayo, na nitakapokunyang'anya nitawapa wale walio nazo zaidi. Unaangukia kwenye kundi lipi?
Tunapoelekea kuuzika mwili wa mtumishi huyu, Mungu akusaidie kupeleleza Mungu amekupa nini. Kama umepewa uzazi, utumie vizuri, usiuharibu. Usiuharibu. Kama umepewa fedha, itumie vizuri, usiharibu. Kama umepewa madaraka, yatumie vizuri, usiyatumie vibaya. Kama umepewa ulimi mzuri, utumie vizuri katika kujenga na usiwe katika kuharibu. Kama umepewa kutoa, basi utoe ili ujenge, si kwa kubomoa. Na kama umepewa heshima, basi uitumie vizuri hiyo, si kwa kutukana, bali kwa kujenga. Mwisho, tuiombee tena familia. Mama mjane aliyekuleta kwa Job ndiye aliyeumba wanaume. Usihofu, yeye ni mume wa wajane. Kaa naye miguuni pake, atakutunza. Watoto mngeweza kupitishwa kwa Maimbo, mngeweza kupitishwa kwa Dickson, mngeweza kupitishwa kwa yoyote yule, lakini amewapitisha kwa Job. Yeye ni baba wa yatima. Kaeni katika miguu yake, naye kwa kuwa amewapa vipawa, vitumieni vizuri kwa kujenga na kumtunza mjane huyu. Tunajua nyinyi mlikuwa nguzo katika familia ya ndugu yangu huyu Ndugai. Kuondoka kwake kunatengeneza ombwe, na waombwe hili mara nyingi humo duniani wanasema halizibiki, lakini nataka kuambia aliyemleta tayari anajua nani atachukua nafasi yake kwenye familia, na huyo akaendelea kuwa faraja kwenu, akawe faraja kwa taifa, akawe faraja kwa kanisa hili, akawe faraja kwa jamii nzima. Na Bwana alibariki jina lake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Baba Askofu Mkuu. Tuwakaribishe KTC tunapoungana watu wa Mungu wote kwa ajili ya kutoa sadaka zetu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Karibuni waimbaji wa KTC, wazee wa kanisa, tayarisheni vyombo na vingine vikusanye kwa nje kwa namna itakayotupa wepesi kwa kila mmoja kushiriki kutoa sadaka yake, viwe vya kutosha. Karibuni kwaya ya KTC. Ikitokea wimbo ukaisha, sadaka hazijakamilika, kwaya ya Uvuke wataimba.